Hasa Ahmed ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake, yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze? Hapana, sisi wala hatukuwa tunasubiri pongezi yao, na sisi tutaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu, amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao, si ndio bwana? Kasema hivyo eh?
Yapo.
Kwa makombe sio kipaumbele chao, kama yapo yapo tu basi, ndio timu. Unaona kila timu ina malengo yake.
Wewe rafiki yako pengine mkikaa mkiongea malengo gani amesema?
Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana, sasa mambo hayo mimi siwezi kuzungumza, tuko wawili. Nazungumza ambayo amezungumza public kama haya kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwao ni ajenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule, kikosi chetu kile cha Arusha kinaitwaje kile?
Kile TMA.
TMA kule. Kila mtu ana malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4 na kuna malengo ya Yanga ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake ichukue ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwa mashindano akwambia hili kombe sio kipaumbele au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level na ndio maana tunawekeza nguvu kwenye kuchukua kila kombe inshallah.
Kwenye matano mmebakisha mawili, matatu. Msimu kufikia target yenu msimu.
Kwanza wewe unaruka swali. Ndugu zanguni, kwanza niseme alhamdulillah, Nchi hii toka imepata uhuru hakuna msemaji katika hizi idara za habari ambaye amebeba medali ya kila shindano Tanzania bara na visiwani ambalo timu zetu zimeshiriki. Mimi nilikuwa nimekosa kombe la Mapinduzi tu of nyumbani, lakini alhamdulillah juzi Abu Twalib Msheri kaipambania heshima yangu nikapata medali yangu. Kwa hiyo nimeweka rekodi Nasibu, andika hii. Msio wanyonge, andikeni. Nimeweka rekodi, msubiri nitangulie. Maana mimi naishi sana shehe. Mpaka nifike miaka 90. Ndio mniandike. Mapema hapa yani. Hakuna msemaji aliyepata medali ya kila kombe hapa Tanzania ukimuondoa Ali Kamwe. Nyota hiyo kaka. Hiyo nyota hiyo.
Jasusi hujagusa, jasusi leo umeamka naye asubuhi sana jasusi.
Jasusi bwana amerudi, alikuwa kidogo holiday, amerudi.
Kumbe naye anaendaga holiday eh?
Kumbe hajafukuzwa kazi.
Amna we.
La pili limekuja kama limekuja la pili.
Alikuwa holiday kipindi
Nimemwona Mohamed Doumbia ambaye alikuwa anahusishwa kwenda kwa mkopo Singida.
ambaye nyie mlikuwa mnamuhusisha.
Ndio sisi tulikuwa tunamuhusisha kutoka kwenye vyanzo ambavyo vilitudanganya.
Msijitoe bwana. Mkasema Doumbia amegoma. Okay.
Sasa tumemuona hapa kwenye mazoezi.
Vyanzo visivyo na hofu ya
Kwa na mimi nikakaa nikafikiria kitu kimoja, nikaona hapa kama wachezaji wa kimataifa wanakuwa wengi sasa kama akiwa Mohamed Doumbia.
Huyo umechelewa mahojiano.
Chelewa, chelewa, chelewa.
Nimejibu yote hapa. Utachukua material hapa.
Tutamsimulia.
Atasikiliza.
Kama umejibu sawa.
Au ndo simu yako nataka tu upate.
Kama umejibu sawa.
Nimeshalijelezea hilo mwanzoni.